Guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. Ukiingia hapa kama wewe ni mgeni, just subscribe. Alafu kwa wale ambao mna watch, ukiwatch unafinya tu ka like button, you just like the video. Yes, kabla sijaendelea guys, nataka niseme leo ni Happy International Men's Day. I wish you all the best men. Kwa wazazi wa, nyinyi ni wazazi wazuri, nyinyi ni mandugu wazuri. Happy International Men's Day. Mkuwe na siku njema, mbarikiwe. Na for those who've been supporting me, Happy International Men's Day. Yes, yani wale wamekuwa wakiwatch, wamekuwa wakilike, wamekuwa wakisubscribe. Na wishia all the best. Mkuwe na siku njema. Leo mpige sherehe kabisa. So guys, hey, mmezoea content but leo content ya leo ni tofauti kidogo. Ni content but muichukulie serious. This is a serious thing. Ni sawa ni content but muichukulie serious kidogo guys. Sasa sijui kama ni mimi peke yangu huwa na experience ama ni hii kitu mi hunifanyikia peke yangu ama tuko wengi. Ladies, hii ni story yetu. It's a girl talk. Let us talk. Sijui kama huwa mna experience hivi vitu na kama huwa mna experience huwa mna handle aje? Huwa mnamaliza aje? Cause mimi naona kama hapana, this is too much. So guys, nataka niongelee story ya period kidogo. Nikisema period, mnaelewa period ni nini? Usikuje kuniambia sasa Doreen unaongelelea nini? Hapana, wacha niongee nisaidike. Kuna mtu mwingine atasaidika, ama kama ni venye kuko tuko tusaidiane kiakili, kimawazo through comment section. So guys, kuko hivi, nikielekea kuanza period, hey my goodness, nakuanga very funny. Sijui kama ni mimi peke yangu ama tuko wengi. Kitu ya kwanza, sitaki kusikia kelele, sitaki kuona maji chafu, sitaki kuona chakula imepikwa na mafuta mingi, sitaki kukaa kwa environment inakaa kunuka kidogo, azina harufu harufu, sitaki. Sitaki kelele zile za maufa, sijui za maredio nini nini. Sitaki mtu aniongelesha, I just want to be lonely. Yani mpaka nakosa kuelewa vitu zingine zina happen tu, na mtu akiniongelesha nasikia like, yani hasira imepanda, niko na pressure, nasikia tu kupiga mtu, nasikia nimtandike, nimvuruge, nimumaume, nimgongeshe kwa ukuta, mkosesha amani kabisa. Sasa mpaka nashindwa sasa, hizi kitu kweli ni normal? Na si ati mimi nakuanga dramatic, no. Mimi ni very humble girl, sipendi drama, sipendi vita, sipendi kugombana. But sasa kila mwezi nikielekea kuanza inakuanga hivyo, na nikianza tu the following day mambo inakuwa sawa na nakuwa salama na sikui violent tena. Sasa nakosa kushindwa hii kitu, is it normal ama inakuanga tu mambo na hormones? Because hata mimi mwenyewe nimekosa kuelewa hii ni nini unifanyikia. Unaona, hata ukiishi na mtu ambaye hakuelewi ataona kama we ni wazimu na kuanga wazimu. But anyway guys, nimesema huwa inafanyika once, following day mambo inakuwa sawa. Sasa sijui huwa mnaihandle aje cause hata kuna time nilikuwa nimekaa na mpoa wangu kwa nyumba, mtu asiniuze kama ni husband ama ni boyfriend, ni sawa. Tulikuwa tumekaa kwa nyumba naye vizuri, akaniambia, "Doreen my dear, wacha tuende, nataka tuende mahali, wacha baby stop, nataka tuende mahali tukachukue simu." Sisi ndio hao, tukatoka kwa nyumba vizuri, tukaenda. Tukifika pale kwa ile duka, ikawa kuwa amesahau nini? Amesahau ID. Kusahau ID nikamwambia rudi, ikabidi arudi. Ah, mimi nikabaki pale nikakaa. So nikiwa nimekaa nikamngoja. Hey my God. Sasa mimi niko na mtoto. Mimi siwezi ficha mtoto. Msikuwa mnaficha watoto. Ladies, kuna watu wanaficha watoto. Sasa sijui mbona. Your child inafaa kuwa first priority. Kuna watu wengine wanaficha watoto, hataki kusema wako na watoto, hata akipata mtu hataki kusema ako na mtoto. Mnaficha why? Usifiche mtoto. So mimi nikatoka pale. Yes. Nikatoka nikakaa tu pale na huyu mtoto. Mtoto naye atulii. Mtoto anashikashika vitu, mara anataka nini, mara anaenda huku anarudi huku. Sasa hata akifanya hivyo, ndiye anafanya hasira inapanda kabisa, nasikia kukasirika yangu yote, nasikia like ah, nimechoka. Then sasa in that mood, hata sitaki kukuwa patient, mi hata sitaki kukuwa mastori na upole sitaki. Nikiwa nimekaa hapo 10 5 15 minutes 20 zimeisha, jamaa kuji. Hey, hasira sasa imepanda, sasa nimekasirika yangu yote. Nikasema wacha nifanye nini? Sasa nikasema wacha nimpigie simu. Kupiga simu yake haingii, inaniambia ni mteja. Hey, sasa waru ndio hiyo imejaa inataka kupasuka. Sasa nikiwa nimekaa pale kwa akili tu nikasikia, yani shetani wewe, kazi yako tu ni kuharibu. Shetani na mother in law akaingia kwa akili yangu. Sasa wananiambia, "Doreen, huyu mwanaume ameenda kucheat. Huyu mwanaume ameenda kukaa, ako na demu, amepeleka demu kwa nyumba. Harakisha uende uvuruge." Eh, shetani wewe. Mimi ndio huyo nikabeba mtoto, sina towel, sina leso ya kumfunga, sina nini. Nikabeba mtoto vizuri.
Ndio huyo tena naenda kwa nyumba, naenda kuvuruga venye shetani amesema. Na hiyo saa hata nakumbuka nilikutana na mafans wawili wanaume. Sijui kama wako hapo wanaweza kumbuka kama wamewahi kutana na mimi nikiwa nimebeba mtoto nimekasirika, wanaweza sema kwa comment section kama wako hapa leo. So mimi nikawa nimekasirika, wakaniita Doreen, mambo, nikasema poa na nikaenda, wakaenda. Kufika tu kwa nyumba, mtoto ni mzito, mtoto wa Mluya, nimebeba mtoto, nimesweat, mtoto ni mzito. Kufika tu kwa nyumba hivi, nimepanda stairs yangu yote, nimechoka, ni sixth floor. Kushukisha tu mtoto kwa mlango hivi, pap. Kushukisha mtoto, sasa ndio nataka nichukue kufuli, hata si kufuli, nilitaka nichungulie ndani kwanza. Cause mnajua tu I was very ready for war. Cause shetani alikuwa amenidanganya, wako kwa nyumba wana cheat. Oh my goodness. Sasa ndio nikiweka tu mtoto chini hivi, nachukua simu, nataka nipige. Not simu, nachukua key nifungue mlango, akapiga. Kupiga simu ananiambia, my dear, pale nimekuacha uko wapi? Mimi namwambia niko kwa nyumba jamani, umekuwa wapi? Mimi nakutafuta kwa simu, uko wapi? Uko wapi wewe? Nikichungulia kwa nyumba, nyumba iko tu venye nilifunga, mtu mwingine hata hajaingia. Sasa shetani kai, aki hasira ilipanda, mission zangu zimefail, nikasikia vibaya kabisa, cause nilikuwa nimejipanga kwa akili tu na huyo shetani tu na yule mama mkwe kwa akili. Tulikuwa tumejipanga tukiingia pale, yani nivuruge, sitaki kujua, nivuruge kabisa, nipige watu niwagonganishe. Hey, Jesus. Wewe sijui kama mmeiona kitu kama hiyo. Sijui kama mmei experience kitu kama hiyo. Sasa mission yangu ikawa imefail. Hata sikufungua hiyo mlango by the way. Mimi nilisimama pale kidogo 2 minutes. Nikakuwa relieved, nikasema shetani wacha kunisumbua akili, nikatoka tena, ikabidi nibebe mtoto tena nikateremka stairs. Ikabidi tena nirudi kwa duka. So kurudi pale nikaenda nikampata jamaa, hata ako tu sawa, hata akai mtu wa kucheat, hata ananga maneno. Sasa mimi najiuliza hii kiburi yangu itanifanya aje sasa? Hizi vitu ni nini sasa? Mpaka nakosa kujua guys, hizi vitu zinakuanga normal kwenu? Zimaifanyika kwenu? Cause mimi naona ama ninakuanga tu mambo na hormones. Cause ah. Alafu sasa kuna mtu hapo ataniambia Doreen, ama uko na ball we? Mi sina ball, sina mimba, niko sawa. Nimesema uwe inafanyika kwa mwezi, nikielekea kuanza siku moja tu, the following day niko sawa. Cause hata tukiongelea mimba yangu naye inakuanga funny. Cause hata sahii nikisema tu nashika mimba, nitalia mpaka ile siku ya kujifungua, nitalia na hata nitakuja hapa, sitakuja hapa by the way. Nikishika mimba hata mwezi niona kwa kamera. Cause hii kitu inakuanga funny. Mimi nikiwaambia mimba yangu nilikuwa nakunywa strong tea. Hiyo ndio ilikuwa chakula yangu, nilikuwa nakunywa strong tea ya chumvi. Na hii strong tea nilikuwa napima vikombe nne, hiyo jug ya vikombe nne nikiipika na nikae chini, nitakunywa polepole mpaka hiyo jug iishe. Jug ya vikombe nne iishe, tena niekelee strong tea ingine. Na niko na ndimu, nakunywa strong tea na lamba ndimu. Nilikonda, singesimama, nilikuwa nasimama natetemeka, miguu haina nguvu, nasikia kuanguka. Vidole hata iwezi fua, natetemeka. Sikuwahi kuwa na nguvu. So story na mimba, I think unajua nimesema hivyo cause kuna mtu atasema hiyo ni mimba cause signs za watu wengine wakiwa pregnant wanakuanga hivyo. Sasa mimi naye nakuanga hivyo nikielekea kwenda period. Mpaka nakosa kuelewa guys, huwa mna handle aje hii kitu? Huwa mnafanya aje? Daktari kama uko hapa, huwa mnafanya aje cause hii kitu mimi naonanga kama si normal. Unajua hata ukiishi na mtu mwenye akuelewi, anaweza kupiga meno yote imwagike. Mm. But I thank God cause huyu jamaa si wa vurugu, cause hata angekuwa mtu wa vurugu, leo hii ningekuwa nakuja naambia hi guys na meno mbili hapa kwa mdomo haiko. Ni hiyo tu siku moja maybe huwa anani understand cause hajanizoea. So nimesema mi si mtu wa drama, mi si mtu wa vurugu, sipendi vurugu, sipendi drama. So guys, naomba tukutane kwa comment section ladies, naomba tu tukutane kwa comment section na comments fupi fupi, mniambie huwa mna handle aje. Wapoa wenyu wanawaelewa ama mnapigwa mpaka mnakosa amani, nyinyi ndio mnatandikwa mpaka mnasikia moto. Huwa mnafanya aje? Huwa mna handle aje? Na hii kitu imewaiwafanyikia ama mimi mwenyewe maybe ndio niko wazimu, nitafute daktari cause hata mimi mwenyewe sijielewi. Anyway guys, thank you for watching. Muichukulie positive, it's a content, ni sawa, ni content, but sasa muichukulie serious cause hii kitu ni serious. Mniambie kunaendanga aje. Anyway, thank you so much for watching. Remember to like the video. Piga tu like na ushare. Thank you so much. Bye bye.